Wewe Mekina. Mekina. Njoo hapa, njoo. Sina haja ya salamu yako, ila ninachokihitaji hapa ni maswali yangu tu nijibu.
Maswali gani?
Mke wangu Serai yuko wapi?
Yupo ndani kwake.
Hicho chumba sio kikubwa kama unavyofikiria wewe. Dada, kwamba ni safe container ya kuweza kuficha mtu. Hapana. Nakuuliza hivi nina maana yangu. Mke wangu Serai yuko wapi? Kwa sababu rafiki yake mkubwa hapa nyumbani ni wewe. Wake wenzia alikuwa haelewani naye.
Hivi kaka, yule si ni mke wako wewe? Wewe ndio unapaswa kumlinda mke wako, sio mimi.
Hizo ni dharau sasa ambazo unaanza. Yaani mimi nazungumza afu wewe unanishikia kiuno. Wewe hakunishikia kiuno mimi. Njoo hapa kwanza, njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa wewe, kaa hapa. Unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Mimi nakuuliza swali la msingi afu tena unaanza kunishikia kiuno.
Lakini
Nakuuliza mke wangu yuko wapi?
kaka, yule ni mke wako wewe, sio mke wangu mimi. Wewe ndio unapaswa kumlinda mke wako.
Wewe unataka nimuulize nani wakati wewe kabisa ndo rafiki yake mkubwa hapa nyumbani?
Kaka, wewe ndio jiulize. Sawa mimi ni rafiki yake, lakini sio kila ninakoenda mimi na yeye yupo.
Naomba ushike adabu yako. Mekina, mimi ninapokuuliza swali la msingi natakiwa unijibu. Upuzi upuzi na ujinga ujinga wako wewe sitaki.
Unataka katafute bana mke wako huko, sio uanze kuja.
We. Utovu wa nidhamu we. Yaani mimi nakuuliza hapo unaenda ndani we. We. Wewe hizo dharau unaanza. We Linda. Linda. We Linda. Njoo. Mamgazi. Marahaba, vipi? Nahitaji nikuulize maswali yangu na unijibu. Sawa? Mmejifanya mna midomo midomo sana. Mnajua kuongea. Wewe pamoja na mwenzio. Mpaka mmesababisha mke mwenzenu katoka. Naomba uniambie kaelekea wapi?
Yaani unaniuliza maswali kama hayo, kaelekea wapi? Mimi waga nalala naye.
Umenisahau? Eh? Nakuuliza umenisahau?
Kelele za chura zimzuii tembo kunywa maji.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hizo kelele zinazuiliwa sasa. Maana mnajifanya mnajua sana kuongea. Hivi ulifikiri kwamba labda mkipiga piga makelele mkasababisha mpaka mwenzenu kuondoka, vile vitu ambavyo inatakiwa nimpe kwamba mtavipata nyinyi? Haitotokea kamwe. Nikwambie tu. Sasa basi, naomba utoe hizi ngwangara zako hapa, mkamtafute huko alikoelekea, kwa sababu nyinyi mtakuwa mnafahamu fika mwanzo mpaka mwisho.
Mimi naona wewe umechengwa na mwaka. Yaani mimi nikamtafute mkeo. Mimi huyu naona haunijui vizuri.
Yaani sasa kama mnahitaji kuona moyo wangu ulivyo na roho mbaya kuzidi yani hata shetani, nasemaje? Kuanzia sasa hivi nikirudi nahitaji majibu sahihi yaliyonyooka.
Haki ya wali shahidi maharage.
Mzee wangu, kama nilivyokuambia, mke wangu yule wa tatu katoroka nyumbani, sawa?
Naam.
Lakini nina hofu kabisa na kuwashuku watu hawa waliofanya hilo jambo la yeye kutoroka, mdogo wangu Mekina pamoja na Reason.
Wawili. Kwanza pole sana.
Asante.
Naomba nikushauri jambo bila kusita kabisa.
Naam. Naam.
Kwa kuwa yeye ameondoka na ni mke wako Hajui thamani ya kuolewa huyo.
Kabisa.
Muache, oa mwanamke mwingine shekhe.
Niongeze tena mwingine?
Naam.
Sawa shehe, tafanya hivyo, lakini nimepoteza gharama zangu. Nafanyaje hizi gharama zirudi?
Sikiliza shekhe, nikwambie.
Naam.
Mwanamke mwerevu hutulia ndani. Sawa shekhe?
Kwake.
Kwake. Na ndio maana tukaambiwa katika dini shekhe, mwanamke ni tunda la ndani shekhe. Na pia tumeambiwa arba na thalatha. Yule ni mke wa tatu shekhe, na ameondoka.
Ndio.
Oa mwingine.
Lakini Shemu, ushafika nyumbani kwao ukafahamu kama yuko nyumbani?
Hapana, bado sijafuatilia shemu.
Basi inakubidi uende kwao kwanza ukaangalie, alafu hakikishe akiwa yupo basi enda ukamtafute alafu mrejeshe nyumbani.
Sawa shemu, ushauri wako sijaukataa, lakini ndugu yangu, mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Nakubali sana mawazo yako, huwa yamenyoka.
Naam.
Nafanyaje ndugu yangu?
Shekhe.
Naam.
Sisi tunaambiwa katika vitabu tukufu, tunaambiwa inna Allaha masabirina, kwamba tuwe na subira na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mwenye kusubiri. Lakini kwa hilo shekhe,
Naam.
ongeza mke shekhe. Wallahi.
Sawa.
Wa alaikum salam.
Basi sawa, Haina shida.
fanya hivyo shekhe. Achana nalo hilo.
Naweka chuma ndani.
Naam.
Wewe Reason. Reason. Mchezo ulioanza kuucheza mimi nishaucheza kitambo. Na ukao kitambua kwamba kucheza na mke wa mtu unajitafutia mabalaa.
Twende kwenye pointi.
Mke wangu Serai yuko wapi?
Maswala ya mke wako mimi yananihusu nini?
Reason, tafadhali tuheshimiane. Kwa sababu mara ya mwisho kabisa nilikuona wewe ukiwa pamoja na wadogo na mdogo wangu na mke wangu huyo Serai.
Bahari.
Nilikutazama tu. Afu nikakaa kimya. Sasa umeamua kucheza na mimi.
Nisikize Bahari. Tena usikize kwa makini sana.
Unasemaje?
Yaani wewe hauna tofauti na mtu ambaye ameandaa sherehe afu anamlaumu yule aliyecheza. Wakati kwa sababu eti ngome imepasuka. Wewe ni mwenda wazimu. Ukitaka kumhifadhi vizuri mke wako, andaa mazingira mazuri pia.
Hizo mesali na nahau mimi sizitaki. Sawa? Nahitaji kujua Mke wangu Selai yuko wapi kwa mara ya mwisho?
Wewe ni mwenda wazimu.
Naomba niendelee kuwa mwenda wazimu, lakini nikwambie kitu kimoja, sawa? Si umeamua? Ila mimi unanijua. Mimi ni bahari. Sikiliza nikwambie, sawa? Na katika hili silifumbii macho. Reason, nitakufanya kitu ambacho unakitaka wewe kwenye maisha yako.
Usinitishe. Sawa? Yaani wewe ni mfugaji mpumbavu ambaye umeruhusu njiwa wako amepaa. Unanilaumu mimi? Wewe wapi wewe?
Reason, unanitukana?
Wewe mpumbavu ndio.
Unanitukana?
Usinishike bana.
Reason.
Jinga nini wewe?
Reason.
Fanya yako.
Umetangaza vita na mimi. Mshenzi mkubwa wewe, muone miguu. Na hakikisha Reason, si. Wewe utanitambua.
Mama Bahari, haya maisha tunayoishi hayo unayaonaje?
Maisha gani?
Kila siku ugali dagaa.
Ugali dagaa?
Tena dona.
Leo Swaga anasema kwamba kila siku mnakula ugali nyama, yani mnakula vitu vilaini laini, mayai, nini, yani mnabadilisha mlo, yani maisha yenu ni mazuri.
Kaka, habari? Ah. Nzuri? Jambo. Kaka, samahani.
Wewe uliyajuaje?
Aka hata nisiwe muongo mimi. Yaani mme wangu kila akiondoka kwenda kumtafuta huyo mkeo aliyetoroka, yaani ni kelele, ni kipigo humu ndani, yaani sipumui. Chumekina ndo kwanza aelezeki na ameshafukuzwa humu ndani, sijui ataenda wapi.
Mbona makubwa?
Ndo hivyo shoga yangu.
Jamani, hizi ndoa hizi changamoto.
Yaani ni ndoano, si ndoa tena.
Kati ya mbwa na dogi, yupi ni mbwa koko?
Tolee maswali yako ya kipuuzi, sawa?
Kingine kaka, samahani. Hivi ule mzigo uliokuwa umempa Spy pale siku ile, mzigo ulikuwa na nini?
Unakuhusu?
Au ulikuwa umempa mpelekeshe?
Nakuuliza, unakuhusu?
Hamna, nilikuwa nauliza tu.
Basi jali mambo yako.
Sawa.
Pita hivi.
Sawa. Mimi sina mengi.
Bana, nenda.
Haya, sawa.
Spy.
Yes.
Linda.
Oyo.
Uzu.
Naam.
Nahitaji kupata taarifa kamili. Mzigo umefika mahali husika?
Bila shaka.
Ondoa shaka kuhusu hilo.
Guzu.
Naam.
Wewe unatakiwa kufanya kitu kimoja.
Mpo makini eh?
Ndio boss.
Vizuri. Okay. Naomba taarifa.
Usiwe na shaka. Mzigo umefika mahali husika salama.
Vizuri kabisa.
Bila tatizo.
Okay. Sasa basi, naombeni muongeze umakini wa hali ya juu. Hasa wewe Spy.
Yes.
Ninaomba usimshirikishe mwanamke wako chochote. Hizi kazi ni hatari sana.
Ondoa shaka bosi, hakuna shida yoyote itakayotokea.
Vizuri. Lakini mfukoni mko vizuri?
Hapana.
Kiasi kwangu mimi.
Okay, sawa. Nitawacheki baadaye.
Sawa poa.
Ondoeni shaka.
Unajua swala Kapompo mimi Sana kichwa.
Hivi huyu Kapompo ananitafuta kitu gani mimi? Mbona anazidi kunifuatilia sana? Mimi mwenyewe binafsi kwenye mambo yangu ananibana mpaka hata sielewi yani. Yaani ni kila kona yuko na mimi. Keri, mimi Kapompo nampoteza.
Hapana, usifanye hivyo.
Kwa nini?
Unajua, kulingana na matukio ambayo anayafanya Kapompo ya kutufuatilia sisi, jamii nzima inajua. Ikitokea bahati mbaya huyu mtu akapoteza maisha ghafla, sisi tumehusika moja kwa moja. Mimi nilikuwa na wazo,
Wazo gani?
kwa nini tusimtengenezee mazingira yeye ya kugombana na wananchi,
Mwanamke sikiliza. Nimekuita hapa sawa? Kwa lengo hili moja. Sio leo, sawa, ni siku nyingi sana. Lakini najaribu kutafuta nafasi niongee na wewe, ninakoswa. Bahati nzuri sasa leo nashukuru Mungu umeitikia wito. Nisizunguke sana. Rahima kiukweli ni mwanamke ambaye ni mzuri sana. Si unanielewa? Nizungumze lililoko moyoni mwangu, sawa? Isiwe kama vile watoto wadogo, mimi ni mtu mzima na wewe mtu mzima. Najua hilo unalifahamu, si ndio hivyo? Kiukweli nakupenda sana, nahitaji uwe mke wangu. Usifikirie mengi, sawa? Ni jambo la kawaida. Neno nakupenda halijaanza leo. Nina imani umetamkiwa sana, lakini sasa inategemeana na mtu anayekutamkia yupo kwenye userious kiasi gani.
ili wananchi watakapomchukia ndipo wazo lako lipite hapo.
Keri, una idea nzuri sana. Lakini ngoja nikwambie kitu hiki. Mimi sijawahi kushindwa.
Sawa.
Kapompo ni mtoto mdogo sana. Sasa basi, na nitamtengenezea mazingira, nitamtafuna taratibu taratibu. Sawa? Nitahakikisha swala la Kapompo limekwisha. Litakwisha.
Kikubwa ni kuwa makini tu,
Usijali. Mimi Kapompo hawezi kuninyima amani. Mimi ndo Jimmy. Si unajua mambo yangu? Nitamtafuna taratibu taratibu na hakuna kitu kitakachotokea chochote. Wewe subiria.
ifanye kazi kwa makini,
Usijali.
tuko pamoja.
Nimekuelewa, lakini tambua nina mume.
Sawa, umesema una mume, lakini nikwambie tu kitu kimoja, sawa? Mimi sihitaji kukuharibia labda ndoa yako, sawa? Ninahitaji nikuoe kisheria na kwa taratibu zote. Yaani kile kitu ambacho unakihitaji wewe, mimi nitakutimizia, sawa? Ninajua kule uliko, sawa, huenda kuna baadhi ya vitu hauvipati, lakini mimi nakuaminisha kabisa, ni huwezi amini, nitakupatia.
Sawa, nimekuelewa. Huenda tukikutana siku nyingine nitakupa majibu.
Mwanamke, kwa nini siwe leo? Unajua nakupenda sana.
Usijali, nitakupatia majibu kuhusu hilo.
Kweli kabisa, ni ahidi.
Kweli nakwambia.
Haya basi, haya bye.